Leo ni siku ya kipekee sana. Leo ni siku ya baraka. Weekend hii labda nisingepata nafasi ya kuwepo hapa, lakini kwa sababu Mungu amependa iwe hivi. Pamoja sikusimama hapa kushuhudia, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu nimepata mtoto nyumbani. Amen. Mungu anasema watoto ni baraka. Ni baraka kabisa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa maombi ya watakatifu wa Mungu. Mungu ametenda. Mpaka usiku wa jana nilikuwa sijatoka hospitalini kwa ajili ya shughuli za kushughulikia mama. Kwa hiyo Mungu amependa kwamba usiku wa jana nirudi nyumbani ili leo nipate nafasi ya kuja kuongea na wewe maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Niombe usimame kwa miguu yako. Tunakwenda kuomba maombi mafupi kwamba Roho Mtakatifu atufundishe maneno ya Mungu na yakae ndani ya kila mmoja wetu na yatusaidie katika maisha yetu ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Nitaomba upandishe mkono wako juu tunapoomba maombi haya kwa imani. Baba, katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwaminifu na wa haki, wewe umejaa hekima zote na maarifa. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Haujabadilika kamwe. Basi ni muda ambao tumekuja mbele zako. Sisi ni wanafunzi wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Bwana, fungua moyo wa kila mmoja hapa aweze kusikiliza kile ambacho Mungu umekusudia kiweze kuingia katika moyo wake na uwe msaada katika maisha yake yote, yawe ya kiroho kama vile ya kimwili. Tunaomba hayo ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Unaweza kuketi. Naomba ufuatane nami kwenye Biblia yako. Kama una Biblia, fungua kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10. Ndio. Usiogope. Asante sana, unaweza kuishia hapo. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuketi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 kwamba usiogope kwa kuwa mimi niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Mwambie jirani yako usiogope. Usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza.
Listen.
Kwenye Biblia,
In the Bible,
neno usiogope
the word don't be afraid
limeandikwa mara 365.
It was written 365 times.
Inamaanisha kwamba mwaka mmoja
It means that every year
ina siku 365.
1 year have 365 days.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila siku
This means that every day
Mungu anakuambia usiogope.
God is telling you don't be afraid.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Mungu akwambie usiogope?
Why is God telling you don't be afraid?
Mwenyewe ametoa jibu pale chini, amesema kwa sababu mimi niko pamoja na wewe.
And he gave the answer down there and said, because I am with you.
Kitabu hichi cha Isaya
This book of Isaiah
ni kitabu kizuri sana.
is a very good book.
Wasomi wa Biblia wanakiita ni Biblia ndogo.
The author of the Bible calls it the little Bible.
Unajua kwa nini kitabu cha Isaya kinaitwa Biblia ndogo?
Do you know why it is called the little Bible?
Mambo mengi ya kitabu hichi yanafanana na Biblia.
A lot of things in this book is related to the Bible.
Biblia ina sura ngapi?
How many chapters is in the Bible?
I mean vitabu. Biblia ina vitabu vingapi?
How many chapters is in the Bible?
66.
66.
Halafu kitabu cha Isaya kina sura ngapi?
The book of Isaiah, how many chapters in there?
66. Sawa sawa na vitabu vya nini vya Biblia.
The book of Isaiah has 66 chapters, is the same as the books in the Bible is 66.
Biblia imegawanyika sehemu hizi
The Bible is divided two ways, two times.
mbili, Agano la Kale na Agano Jipya.
The Old Testament and New Testament.
Old Testament and New Testament. New Testament. Halafu Isaya nayo imegawanyika mara mbili
And Isaiah is also two,
kama Biblia ilivyo.
just like the Bible.
Biblia sehemu ya kwanza ina vitabu 39
The Bible, the first Bible, the Old Testament of the Bible has 39 books.
part, na sehemu ya pili ina 27.
And the second chapter or the New Testament has 27 books.
Hivyo hivyo na Isaya, sehemu ya kwanza Isaya imegawanyika, imekuwa na sura 39
That's the same as the book of Isaiah. The first Isaiah has 39 book chapters.
part, na sehemu ya pili ya Isaya ina sura 27.
And the second part of Isaiah also have 27 books.
Kwa hiyo mnakuja kuona kitabu hichi kinafaa kuitwa Biblia ndogo.
There's 27 chapters. And so we come to see that this book is worthy of being called the little Bible.
Kitabu hichi cha Isaya ni mojawapo wa vitabu vya manabii wakuu.
This book of Isaiah is one of the big prophets.
Great prophets, yeah. Na inasema ni Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli.
And they're called Isaiah, Jeremiah, the Daniel, and so and so.
Kwa hiyo
And so therefore,
tuingie kwenye somo letu.
let's get into the word.
Kitabu hichi kimeandikwa na Isaya mwenyewe nabii.
This book was written by Isaiah himself.
Neno letu kubwa la leo ni kwamba usiogope.
Our big word for today for us is don't be afraid.
Kuna baadhi ya mambo yanafanya watu waogope katika maisha.
There are so many things that causes people to be afraid in life.
Watu wanaogopa kifo.
People are afraid of death.
Watu wanaogopa kwa ajili ya magonjwa.
People are afraid because of sickness.
Watu wanaogopa umaskini.
People are afraid of poorness.
Watu wanaogopa kusikia taarifa mbaya.
People are afraid of hearing the bad news.
Kuna watu wana pressure sasa hivi kwa sababu ya taarifa mbaya na kuogopa.
There are people who are pressured because of the bad news of being afraid.
Haya mambo yote yanafanya watu waogope.
All these things causes people to be afraid.
Mungu anajua kwamba katika maisha yako kama mwanadamu
God knows that in your life as a human being,
utapitia mambo ambayo yatakuogopesha.
you're going to go through things that scares you.
Mungu anajua hivyo.
God knows that.
Ndiyo maana amesema usiogope kwa sababu mimi niko pamoja na wewe.
And that's why he says, don't be afraid because I am with you.
Usiogope kila siku wanasema, yani mwaka mzima umeenea na kila siku neno moja, usifanye nini?
And he tells you every day, don't be afraid for the whole year.
Usiogope. Tunakumbuka mfano katika Biblia.
We remember an example in the Bible.
Si unajua Biblia inasema kwamba aogopacho mtu ndicho kinachomtokea.
You know, the Bible says, whatever you are afraid of is what comes to you.
Kile unachoogopa kile kitakutokea kwa sababu unaogopa.
Whatever you're afraid of is going to happen to you because you're afraid.
Lakini ukiondoa uoga na kusema kwamba hakitatokea hiki na hakitatokea.
But if you remove the fear and said it's not going to happen, it doesn't happen.
It's all about the power of your mind.
Yote ni kuhusu uwezo wa akili, wa fikira.
It's all about the power of your faith.
Yote ni kuhusu uwezo wa uaminifu wako.
Kwa hiyo
Therefore,
tunachukua mfano wa Petro.
we're going to get an example of Peter.
Kwenye Biblia kuna mifano ya kutosha
In the Bible, there are enough examples
ambazo inatusaidia sisi kwa maisha ya leo.
that helps us in our lives.
Petro alipokuwa baharini,
When Peter was in the lake,
Walimuona Yesu akitembea juu ya maji.
They saw Jesus walking onto the sea.
Walipomuona Yesu akitembea juu ya maji,
When Jesus was walking on top of the water,
Petro alimwambia, kama ni wewe Bwana, niambie na mimi nitembee juu ya maji.
Peter said, if it's you, Lord, tell me so I can walk as well.
Bwana alimwambia, ndiyo ni mimi, unaweza kutembea kama mimi.
So Jesus said, yeah, it's me. You can come and walk like me.
Kwa hiyo Petro akatoka kwenye boti akaanza kutembea juu ya maji.
So Peter moved from the boat and started walking on top of the water.
Alipoanza kutembea juu ya maji hakuwa na woga.
And when he started walking on top of the water, he was not afraid.
Akaanza kutembea vizuri tu kama Yesu.
He started walking very good, just like Jesus.
Lakini alipoanza kupata uoga na wasiwasi,
But when he started fearing and getting and being worried,
alianza kuzama kwenye maji.
he started sinking in the water.
Bwana tuhurumie sana.
God forgive us.
Alipoamini ninaweza kutembea kama yeye, alitembea vizuri.
When he believed he could walk with like him, he walked just well.
Lakini alipokubali roho ya uoga kuingia ndani yake, akaanza kuzama.
But at the moment he allowed the spirit of fearness to come in him, he started sinking.
Ilibidi Yesu amshike mkono.
It was necessary for Jesus to grab his hand.
Na sisi katika maisha yetu,
And so for us in our life,
kila mtu akifikiria vizuri, kuna jambo ambalo linamfanya aogope katika maisha.
if you think very well, there are things that causes you to be afraid in life.
Ni kitu gani kinakufanya wewe uishi maisha ya wasiwasi na woga?
What causes you to live in fear?
Kumbuka kitabu cha Isaya 41:10,
Remember in the book of Isaiah 41:10,
Mungu mwenyewe anasema kwamba usiogope,
God himself says, don't be afraid,
kwa maana mimi niko pamoja na wewe.
because I am with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa.
Hallelujah.
Unapokuwa katika jaribu yoyote katika maisha,
When you come across problems in life,
roho wa uoga na wasiwasi akikuingia,
when the spirit of fear comes into you, deny them.
mkatae. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata mtu anapokuwa mgonjwa sana,
Although you're very sick,
usiseme kwamba huu ugonjwa utambeba huyu.
don't say, oh, this sickness is going to take me.
Hapana.
No.
Ndo pale Yesu aliposema, alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani,
And that's where Jesus told Peter, go behind me, Satan.
kwa sababu mawazo ya kufeli ilimuingia.
Because the thoughts of failing came in him.
Hayo mawazo ya kuogopa yanapokujia kwa jambo lolote,
When the thoughts of being afraid comes in you for anything,
kama mtumishi wa Mungu, fungua kinywa chako,
as a servant of God, open your mouth.
sema nenda nyuma yangu shetani.
Say, go behind me, Satan.
Biblia inasema mkimkataa shetani nao atawakimbia.
The Bible says if you deny Satan, he's going to run from you.
Haleluya kanisa la Mungu.
Hallelujah, Church of God.
Ukimkataa shetani atakufanya nini?
If you fear the devil, he's going to do what?
Atakukimbia.
He's going to fear you. He's going to run from you.
Haya ni mambo ya imani.
Those are things of belief, faith.
Imani la mtu linamfanya akose kuwa na woga.
Somebody's faith causes you not to be afraid.
Hauwezi kuwa na woga kama una imani.
You cannot be afraid if you have faith.
Unapokutana na jambo lolote baya,
When you come across anything bad,
linganisha ukubwa wa Mungu na ukubwa wa hicho kitu ambacho umekutana nacho.
compare the greatness of God to how big that little thing is.
Ni nani mkubwa kati ya Mungu na jaribu unalokumbana nalo?
Who is greater from your problems compared to God?
Mnaweza kuniambia ni nani?
Can you tell me who is greater?
Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
It's God.
Mikono na shangwe na vigeregere kwa ajili ya Yesu.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumepewa mamlaka.
We were given the power.
Tumepewa uwezo wa kukanyaga nyoka.
We were given the ability to step on the snake.
Tumepewa uwezo wa kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za shetani.
We were given the ability to step on everything in Satan.
Hazina nafasi kwa watu wanaolitaja jina la Yesu.
It doesn't have the space in the people of God.
Ngoja nikupe mfano wa simba.
Let me give you the example of a lion.
Hebu sema simba.
Say lion.
Wote mnafahamu simba.
You all know what a lion is.
Wangapi wameshaona simba live?
How many have seen a lion live?
Okay, mbarikiwe sana.
Be blessed.
Wengine wote tumeshaona tu kwenye movie, si ndio? Kwenye video.
The rest have seen from the TV.
Simba anaitwa mfalme wa jangwa au wa porini.
The lion is called the king of the jungle or the forest.
Yes. Kwa hiyo unajua kwa nini simba aitwe mfalme?
Do you know why he's called the king?
Nitakwambia baadaye.
I'm going to tell you later.
Kwenye vitabu vya Injili,
In the books of salvation,
Mwanzo, I mean, Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Matthew, Mark, Luke, and John,
Hivi vitabu vinne hivi vinamwongelea Yesu.
these four books, they speak about Jesus.
Vinaongea kuhusu Yesu alipoishi hapa duniani.
They speak about the life of Jesus on earth.
Vinaitwa vitabu vinne vya Injili.
They're called the four books of gospel.
Lakini kitabu cha kwanza cha Injili ambacho ni Mathayo,
But the first book of gospel, which is Matthew,
kinamfunua Yesu kuwa ni mfalme.
he reveals Jesus as the king.
Kinamfunua Yesu kuwa ni mfalme na wakasema ni mnyama, wakamlinganisha na simba.
He reveals Jesus as the king and they compare him to the lion.
Ndio maana ameitwa simba wa kabila gani? La Yuda.
And that's why he's called the Lion of Judah.
Mwambie jirani yako, simba wa Yuda yuko hapa.
Tell your neighbor, the Lion of Judah is here.
Simba wa Yuda yuko hapa.
The Lion of Judah is here.
Usiogope.
Don't be afraid.
Huyu simba wa kabila la Yuda huyu.
This Lion of Judah,
Kwa nini wasiseme tembo?
why shouldn't they say the elephant?
Tembo ni mkubwa kuliko simba.
Elephant is bigger than the lion.
Tembo ana nguvu kuliko simba. Mnajua hivyo?
The elephant is stronger than the lion. You know that.
Nani, tembo anaweza kusukuma mti hivi ukaanguka chini.
The elephant can go against the tree here and drop and fail it.
Kwa hiyo hauwezi kukompea nguvu za simba na tembo.
So you cannot compare the power of the lion to the elephant.
Lakini wanapokutana hivi,
But when they meet like this,
simba anamwambia, najua wewe ni mkubwa kuliko mimi.
the lion would tell him, I know you're bigger than me.
Ninajua una nguvu kuliko mimi.
I know you're stronger than I.
Lakini utakuwa lunch yangu leo.
However, but you're going to become my lunch today.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni kitu gani kinachompa nani simba ujasiri wa kusema hivyo?
What gives the lion the courage to say that?
Simba ana ujasiri na haogopi mnyama yeyote.
The lion is courageous and doesn't be afraid of anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Somebody understands me here.
Tunasema simba hana nguvu kama tembo,
We said the lion is not as powerful as the elephant.
lakini anamuua tembo na anamla
But the lion eats the elephant
kwa sababu ya ujasiri.
because of courage.
Kama uko na Yesu, lazima uwe mjasiri katika maisha yako.
When you're with Jesus, you must be courageous in your life.
Yesu anapokuwa ndani yako, una nguvu ndani yako.
When Jesus is in you, you have strength, you have power in you.
Yesu mwenyewe amesema kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Jesus himself says, I was given the ability, the power in heaven and earth.
Kwenye kitabu cha Mathayo 28:18.
In the book of Matthew chapter 28, 18.
Hapo Yesu ameshashinda kifo na mauti.
There Jesus have defeated the death.
Amewatokea wanafunzi wake.
He came upon his servants and told them that
Ndo akawaambia kwamba nimepewa mamlaka yote, nimepewa mimi
I was given all the power in heaven and on earth.
mbinguni na duniani. Je, uko duniani?
So there on earth,
Mwenye mamlaka yote ni yule Yesu ambaye yuko ndani yako.
the one with all the power is Jesus in you.
Hata ukiwa mbinguni, mwenye mamlaka yote huko mbinguni ni yule Yesu ambaye yuko ndani yako.
Whether you're in heaven, the one with power is the Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sisi si watu wa kuogopa.
So we are not to be afraid.
Sisi si watu wa kuwa na wasiwasi katika maisha yetu.
We are not to be worried in our life.
Aina zote za challenge tunazokumbana nazo tunazishinda
All type of challenges that we come across, we defeat it.
kwa sababu tuliye naye ni mshindi.
Because the one that we have is stronger, is victorious.
Alipokuwa msalabani alisema ni yamekwisha.
When he was on the cross, he said, it's done.
Alisema kwamba jipeni moyo maana nimeushinda ulimwengu.
He said, don't give yourself courage because I have defeated the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna mnyama wa nchi kavu ambaye anatembea mbio sana kama duma.
There's no animal on land that runs faster like a deer.
Yep. Kwa hiyo anakimbia sawa sawa na 70 miles per hour.
They run kilomita 70 kwa saha.
Ndio. So pamoja na kwamba deer anakimbia sana, cheetah. Pamoja na kwamba cheetah anakimbia sana
As well as the cheetah runs that fast,
kuliko simba,
faster than the lion,
simba bado ni mfalme tu.
the lion is just the king.
Anamwambia wewe unakimbia sana kunizidi, lakini wewe ni chakula changu.
He tells him, you run faster than I, but you are my lunch.
Mnajua mnyama mwenye akili sana kuliko wanyama wote?
Do you know an animal with all the wisdom than all the animals?
Mnaweza kuguess?
Can you guess?
The most intelligent land animal
Mnyama mwenye akili sana.
kuliko wote kabisa, mwenye akili sana. Na? Ha? Hapana. Mnajua chimpanzee?
You know what a chimpanzee is?
Mnafahamu mnyama anaitwa chimpanzee?
Do you know what a kiki?
Anatoka kwenye familia ya nani, ya monkeys.
It comes from the families of monkeys.
Yeah.
Chimpanzee.
Chimpanzee. Chimpanzee kwa Kiingereza, chimpanzee kwa Kifaransa. Sijui kama mnamfahamu huyo mnyama.
I don't know if you understand, you know what that is.
Tuseme ni familia ya monkey.
It comes in the family of monkeys.
Monkey ni nini kwa Kiswahili tena? Nyani, voilà. Kwa hiyo nyani ni mnyama wa kwanza kuwa na akili sana.
A chimpanzee is the most talented animal.
Lakini bado simba ni mfalme wake.
But the lion is still their king.
Nataka mjifunze kitu hapa.
I want you to learn something here.
Ukiwa mjasiri ambaye hauna uoga,
When you're courageous and not afraid,
unaweza kufanya mambo makubwa hata zaidi ya uwezo wako.
you can even do things that are greater than your ability.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini ukiwa mtu mwenye wasiwasi na uoga,
But if you're somebody who was afraid,
hata jambo dogo ambalo ungeweza kulifanya litakushinda.
even something small that you was to do fails you.
Wangapi wanakubaliana na mimi kwa hili?
How many agrees?
Mmeshawahi kuona wale ambao tumeishi kwenye vijiji, kuna kabata kadogo kanafukuza kibata kikubwa.
If you've been those who've lived in a village, a
Kana duck, duck.
little dog would run after a big dog.
Kabata kadogo tu kanafukuza. Wow, wow. Kibata kikubwa kikiona kanapata ujasiri wa kumfukuza na chenyewe kinakimbia, kinamkimbia.
When the little dog sees the big dog, when the big dog sees the little dog with courage, the big dog runs away.
Je, kale kabata kadogo kana nguvu kuliko kile kibata kikubwa?
You think the little dog is stronger? No.
Lakini kwa sababu ya ujasiri hamuogopi.
Because of courage.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wengi wenu hapa mmepitia mambo ambayo msingekuwa hapa leo.
A lot of you guys have gone through things that could have not enabled you to be here today.
Labda ni mtoto wako,
Maybe it's your child.
labda ni shangazi yako,
Maybe it's your auntie.
labda ni mzazi wako,
Maybe it's your parent.
labda ni bwana au bibi yako.
Maybe it's a husband or your wife.
Mmepitia mambo ya ajabu.
You've gone through a lot.
Bila imani msingekuwa hapa leo.
Without faith, you wouldn't be here today.
Lakini kwa sababu huyu Yesu
Because this Jesus
ni mkubwa kuliko challenge mnazopitia,
is greater than the challenges that you go through.
kwa sababu Yesu ni mkubwa kuliko mauti,
Because he's greater than death.
kwa sababu Yesu ni mkuu kuliko magonjwa ya kila aina,
Because he is greater than all kind of sickness.
lakini kwa sababu Yesu ni mkuu kuliko umaskini,
Because he is greater than the poor.
lakini Yesu kwa sababu analisha wanyama na ndege wa mituni wasiofanya kazi,
Because he feeds the animals who don't work.
ndio maana wewe ni mzima hapa. Haleluya!
That's why you are alive here today.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Sema ninaye Yesu,
Say, I have Jesus.
sitaogopa.
I am not afraid.
Zaburi 23
Psalms 23
nasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya.
says, the Lord is my shepherd. I am not afraid of the bad. I'm not afraid.
Bwana yu pamoja nami.
The Lord is with me.
Bwana yu pamoja na familia yako.
The Lord is with your family.
Bwana yu pamoja na baba yako.
The Lord is with your father.
Bwana yu pamoja na mke wako.
The Lord is with your wife.
Bwana yuko pamoja na bwana yako.
The Lord is with your husband.
Bwana yuko pamoja na watoto wako.
The Lord is with Your children.
Bwana yuko pamoja na familia yako, anakulinda usiku na mchana.
The Lord is with your family. He protects you day and night.
Usiogope mabaya, yeye ni mchungaji mwema.
Don't be afraid. He's the good shepherd.
Inua mkono wako namna hii ukisema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Say thank you, Lord. Say thank you, Lord. Thank you, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu ni mwema, Mungu ni mkuu,
God is good. God is higher.
Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Tangu leo
Since today,
usiogope tena katika maisha yako.
don't be afraid again in your life.
Kuna wengine wanaogopa kwa sababu wanaingia Marekani,
There are some who are afraid because they come in America.
walikotoka na huku kuna tofauti mkubwa sana.
Where they're from and here, there's a big difference.
Hatujui lugha za huku,
We don't know the languages of here.
mila za huku hatuzijui.
We don't know the culture of here.
Mbele yetu tunaona kuna ukuta mkubwa
In front of us, we see a big obstacle
ambao sisi tutajifanya kama vile hatutaweza kupitisha.
that we cannot cross.
Lakini kumbuka jambo moja kwamba
But remember one thing, that
Yusufu mwana wa Yakobo
Joseph, the son of Jacob,
alitoka katika nchi yake akaenda Misri, Egypt.
came from his homeland to Egypt.
Alikuwa mgeni huko, alienda kama mtumwa,
He was a visitor, a guest there. He went there as a slave.
lakini pamoja na kwamba amepitia gereza,
Although he went through jail,
kule kule gerezani ndiko kulikotoka ushindi wa Yesu.
through jail is where the victory of Jesus came from.
Kule gerezani ambako Yusufu alikuwa
In the jail that Joseph was held,
ndipo ambapo Mungu alimuinua kutoka kule chini
from there God rose him from the bottom
mpaka kwenye ikulu la nchi.
to the top of the country.
Wewe unatoka nyumbani kule Afrika, Mungu anaweza akakuinua ukawa vice president.
You go home back in Africa, God might raise you to be the vice president.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Ndio maana napenda kuambia watu sana kwamba
Hallelujah. That's why I like to tell people that
msio mnadharau mtu kwa sababu ameitwa mkimbizi.
do not overlook somebody because they're called an immigrant.
Anyone could be a refugee.
Mtu yoyote anaweza kuwa mkimbizi.
Haijalishi wewe ni mkimbizi umetoka wapi.
It doesn't matter you are immigrant or where you came from.
Usiogope kwa ajili ya status yako.
Don't be afraid because of your status.
Oh, mimi ni mkimbizi siwezi kwenda mbali.
Oh, I'm an immigrant. I cannot go far.
Ukiwa na hiyo mentality
When you have that thought, mentality, you're not going to go far.
hautaenda mbali. If you think you're gonna win, you will win.
Ukijifikiria ya kwamba utashinda na utashinda.
But if you think you won't win, of course you won't win.
Na ukifikiria kwamba hutashinda kabisa na kweli hautashinda.
The first step
Hatua ya kwanza ya kushinda ni kuamini ya kwamba utashinda.
to win is to believe that you can win. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kufaulu kuweza kuwin.
That is the first step of being successful.
Uamini.
To believe.
Wangapi wanaamini kwamba Mungu anaenda kuwainua kesho?
How many believe that God is going to rise them tomorrow?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi wanaamini kwamba Mungu anaenda kujibu maombi yao?
How many believe that God is going to answer their prayer?
Wangapi wanaamini kwamba Mungu anaenda kuwafanya kuwa washindi?
How many believe that God is going to make them victorious?
Wangapi wanaamini kwamba Mungu anawatoa chini na kuwainua juu?
How many believe that God gets them from the bottom and lifts them up?
Kama unaamini, vigeregere na shangwe kwa ajili ya Yesu Kristo.
If you believe, please clap your hands and joyful noise in front of Jesus.
Haleluya kanisa. Haleluya.
Hallelujah, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sitawachosha.
I won't tire you.
Nitaomba tusimame.
I want to ask us to stand up.
Leo tumejifunza maneno ya Mungu machache.
Today we learn words of God.
Inasema kwamba usiogope.
It says, don't be afraid.
Katika maisha usiogope.
In your life, don't be afraid.
Kutokuogopa ni jambo la imani.
Not being afraid is the work of belief.
Unaona tatizo mbele yako,
You see a problem in front of you,
lakini unafuta, unasema hakuna tatizo mbele yangu,
but you erase, you say there's no problem.
na unapita.
And then you cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama katika maisha yako
If in your life
kuna jambo ambalo limekuwa likikuogopesha,
There is something that is scaring you.
unafika mahali unaogopa,
You get to a place where you're afraid.
unaweza kuinua mkono wako mahali ulipo, tuombe.
You might raise your hand wherever you are
Tumwalike Yesu.
so we can invite Jesus.
Inua mkono wako juu kama kuna jambo katika maisha yako umepitia limekufanya wewe
Raise your hand if there is something in your life that you've gone through
uweze kuogopa.
that's caused you to be afraid.
Inua mkono wako.
Raise your hand.
Mnaweza kusogea hapa mbele.
You might come forward.
Watumishi wa Mungu wawekee mikono.
The servant of God will put their hands.
Niwachoshe kidogo, njooni huku mbele.
Let me tire you a little bit.
Wote mliopandisha mikono, njooni mbele tuombe Mungu pamoja.
Come forward. Everybody that raised their hands, come forward so we can pray God together.
Ni jambo, kuogopa ni jambo la kawaida.
To be afraid is normal.
Usifikiri kwamba ukisema kuna jambo limekuogopesha katika maisha ndio utakwenda kuonekana wewe si Mkristo. Hapana.
Don't think that because there's something that scares you in life, that doesn't mean you're not a Christian.
Hata mimi kama mwanadamu ninaweza kuogopa.
Even I as a human can be afraid.
Ninaweza kuwa mchungaji lakini nikapitia uoga fulani kwa jambo moja.
I might be a pastor, but still go through things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunataka tuongee na Mungu hapa.
We're going to speak with God here.
Wiki juzi tulikuwa Chicago kwenye ibada.
The day before here, I was in Chicago.
Kuna watu wa Mungu tumefanyia maombi.
There's people of God who did prayer.
Baada ya wiki moja wakaona majibu yao.
But after 1 week, they saw their answers.
Tuwe na imani na Mungu wetu, anatenda.
We have faith in our God that
Asante Yesu. Ni jambo gani lisiwezekana mbele za Mungu? Mtumishi wa Mungu naweza kusogea.
Servant of God, you can come forward.
Tumwambie Mungu kwamba yeye ndo iko sirini, sisi hatujui ni kitu gani kinafanya ogope katika maisha yao, lakini yeye anajua.
We don't know what's causing but He knows.
Kwa hiyo ajibu mahitaji yao, akawatendee makuu.
So therefore, you should answer and answer.
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Mungu akakutendee kama alivyotendea wengine.
Do it for you as He did for others.
Mungu akakujibu
God will answer
kama alivyojibu wengine.
just like He answered others.
Tunamwabudu Mungu wa kweli
We worship a true God
aliyeumba mbingu na nchi.
who created the heaven and earth.
Anatenda.
He does.
Alitenda jana, anatenda leo na hata milele.
He did yesterday. He does today and forever.
Naomba mkono wako uweke kwenye kifua mmoja, mkono mmoja weka kwenye kifua na mkono mwingine upandishe juu.
Put one of your hands on your chest and raise one of your other hand.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwamba na wokovu wetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, ambaye umejaa hekima zote na maarifa. Watu wako Mungu wamekuja hapa mbele, wameshuhudia kuna jambo katika maisha yao linawafanya waogope. Kuna jambo linasababisha wao kuogopa katika maisha yao. Mungu, nakemea pepo wa woga. Hatukupewa roho ya wasiwasi, hatukupewa roho ya woga, bali tumepewa roho ya ujasiri. Na hiyo roho ya ujasiri akashuke mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakemea kila matatizo ya kila aina yanayosumbua watu wako na kuwafanya warudi nyuma katika maisha na kuwafanya wawe na wasiwasi katika maisha yao. Naondoa wasiwasi katika maisha yao, wasiwasi ya kila aina katika maisha yao ninaiondoa katika jina la Yesu. Ninashusha uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo katika maisha kila mmoja wetu hapa. Hawezi kupokea kutoka kwako, hawezi kupokea kutoka kwako, ukalete mabadiliko katika maisha yake. Pepo wa magonjwa, pepo wa mauti, pepo wa umaskini, pepo wa kila aina, namkemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninahitaji mkono wako Baba. Kutana na huyu mama hapa na hitaji lake. Kutana na huyu kijana hapa na hitaji lake. Kutana na yule baba pale na hitaji lake. Inawezekana wengine wako hapa na wengine hawapo, wengine wapo nyumbani. Kutana na kila mmoja wetu. Mimi sijui chochote ambacho wanacho katika mioyo yao, Lakini Mungu uliye sirini unajua yote. Ukawatendee kama jinsi unavyojua. Kama ni watoto wao ukawatendee, kama ni waume zao ukawatendee, kama ni wao wenyewe ukawatendee, kama ni wazazi wao ukawatendee, ukajidhihirishe katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umesema ya kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Ukiwepo mahali hapa, ongea maneno haya: nitendee na mimi Bwana, nitendee Bwana, nitendee Bwana, nitendee na mimi Bwana. Unitendee wengine na mimi nitendee, uligusa wengine na mimi niguse, uliwainua wengine na mimi ukaniinue, nikawa kama Benjamini katika familia ya Yakobo, nikainuliwe, nikainuliwe nikiapo, nikabarikiwe kama Ibrahimu katika maisha yangu. Asante Yesu kwa kuwa ni mwema. Asante Yesu, asante Yesu. Unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unaweza, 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 unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unatenda, unatenda, ewe Yesu, unatenda, unatenda e Mwokozi, unatenda e Mwokozi. Wabariki Yesu, wabariki, wabariki, bariki, wabariki e Mwokozi, wabariki e Mwokozi. Amani ya Yesu Kristo iwe nawe. Amena, amena.